Habari mwanamichezo popote pale ulipo ndani ya Tanzania, lakini pia wewe unaitazama Mpenja TV kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Siku zote Mpenja TV tunazungumza michezo, na leo tupo na exclusive interview na moja kati ya mchambuzi bora kwa sasa katika ardhi ya Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki kwa ujumla. Nikukumbushe tu tunapewa nguvu kubwa na KFS Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi na usalama kwa mtu binafsi, makampuni. Wapigie namba zao 0769800080, bila kuwasahau Vunja Bei ambao hawa wametupa ruksa ya kupendeza hasa katika msimu huu wa sikukuu. Pita katika maduka yote ya Vunja Bei ujipatie mtoko wako pamoja na familia yako. Nakwenda kuzungumza na Salama Ngale. Ngale, bila shaka tuko vizuri
Ya, tuko vizuri, mfungo unaendelea alhamdulillah.
na tunaongoza bila shaka katika mfungo huu, au kuna namna tumeachia sehemu?
Mpaka sasa tuko vizuri, hakuna changamoto yoyote.
Top score.
Tuko vizuri.
Kitu ambacho nataka tuzungumze leo ni kuhusiana na michezo miwili ya Ligi ya Mabingwa Afrika ambayo tayari imeshachezwa. Tuliona mnyama Simba ndo ilikuwa timu ya kwanza kutokea Tanzania kucheza mchezo wake wa kwanza wa hatua ya robo fainali dhidi ya National Ahly, na kwa bahati mbaya akapoteza. Mchezo wa pili uliwakutanisha wananchi Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Tuanzie kwa mchezo ambao ulianza, mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly. Alionekana mwalimu Benchikha kuingia na kikosi ambacho kina idadi kubwa ya viungo. Pengine kwako unafikiri mwalimu Benchikha alikusudia nini hasa?
Kuna wakati mazingira yanakulazimisha kufanya kile ambacho unakifanya wakati husika. Kwa sababu kwanza ilikuwa ni mechi ya kiufundi, lakini pia ni mechi ya kimaamuzi. Ukiwatazama Simba katika eneo la kushambulia hawako vizuri tangu kuondoka kwa Moses Phiri pamoja na Jean Baleke. Kwa hiyo Fred Kouablan pamoja na Pa Omar Jobe walionekana hawatoshi katika ule mchezo. Hata ningekuwa mimi ni mwalimu katika ule mchezo pia nisingewapa nafasi ya kucheza. Kwa hiyo mwalimu aliona it's better kwanza na post number 9 kwa maana ya kuwa na viungo wengi ambao watakuwa wanabadilishana katika eneo la mwisho. Na likely tulikuwa tunamuona zaidi Saido anasema kama ndo mshambuliaji wa mwisho, wakiwa wanapishana mara kadhaa na Kibu, wakati mwingine Chama alikuwa anasogea katika hilo eneo. Lakini hilo sio eneo ambalo lilionekana kuwa na labda comment zikawa nyingi ama zikaja vibaya. Comment zilikuja tofauti mara baada ya hata hao viungo washambuliaji kushindwa kufunga katika eneo ama kuweka mpira wavuni. Simba alikuwa na target 7 katika ule mchezo, lakini hakukuwa na goli. Al Ahly on target 1, goli 1. Maana yake kitu pekee ambacho kinakosekana kwa Simba ni ukatili, ambao kwenye wale namba 9 wao wawili hawana, na hata hawa viungo ambao walipata nafasi katika mchezo wa siku husika walikosa huo ukatili katika eneo la mwisho. Kwa kutoa hukumu katika hilo eneo. Lakini kwenye mechi ambazo Simba amecheza kwenye hiyo ligi ya mabingwa hatua ya makundi msimu huu, magoli mengi yametoka katika eneo la midfield. Amefunga goli Willy Essomba Onana, kiungo mshambuliaji, amefunga goli Chama, amefunga goli Saido. Isipokuwa goli moja ambalo alifunga ni Pau Marijobe kwenye mechi ambayo alishinda 7. Waliobakia watu walikuwa ni viungo washambuliaji. Kwa hiyo unamuelewa mwalimu Benchikha kwamba namba zilikuwa zimdanganyi kuweka viungo washambuliaji kwenda kushambulia na kuto kuwapa nafasi wale washambuliaji wawili ambao alikuwa nao. Aliingia Pau Marijobe. Kila mmoja ana ambacho alikuwa anakifanya. Bado alikuwa analikimbia box, bado alikuwa anakaa mbali mbali na goli. Kwa hiyo ulikuwa ni pressure ambayo ili kama ni mabadiliko ambayo yalikuja automatically kutokana na mahitaji ya Simba katika mchezo husika. Kitu pekee ambacho tunaweza kuzungumza kuhusiana na safu ya kiungo ya Simba ni lile eneo la wale viungo wakabaji ambapo alisimama Babacar Sarr, alisimama Ngoma, akasimama na Sadio Kanouté. Kanouté alikuwa amecheza juu yao, si ndio hivyo? Kitu pekee ambacho tunaweza kukizungumzia kwa upana wake pia ni eneo la wale viungo wa chini, Babacar Sarr, Ngoma na Sadio Kanouté. Ahly wana wachezaji ambao wanapiga pasi ndogo ndogo kwa haraka, lakini pia ni matechnician kwenye miguu yao. Unahitaji wachezaji ambao kwanza wana uwezo mkubwa wa kukaba, lakini wanaifanya timu itembee. Ngoma ana uwezo wa kufanya timu ikatembea aidha akiwa chini ama akiwa juu kwa kupiga pasi. Sahihi kabisa kuwepo pale. Babacar Sarr alikuwa anasimama kama sehemu ya mtu ambaye anatakiwa kukaba zaidi, huku Ngoma akitumika kama ndio box box pekee kutoka kwenye box la timu yao kwenda kwenye box la timu pinzani.
Akiwa anaunganisha mipira na kusaidiana waliokuwa juu. Kilichotokea, Babacar Sarr alipoteza mipira mingi sana katika ile mechi. Okay, utasema alikuwa na mchezo mzuri, lakini pasi nyingi zilipotea katika miguu yake kwa sababu mambo kuna kipindi alikuwa magumu. Kipindi ambacho Ahly wanapambana kwenda kupeleka mashambulizi, mipira mingi ilikuwa inapotezwa katika midfield ambako ndio athari zilikuwa kutokea kwenye lango la Simba. Kwa hiyo kwenye hayo mazingira nitaelewa kama mwalimu ataamua kwenda na system mpya, mfano labda kwenye hiyo mechi labda 4-2-3-1 akaamua kumvunja labda Ngoma, Kanouté Babacar Sarr, akamwambia Sarr kaa nje, Kanouté kaa hapo, wao wawili tu, kwamba sasa nyinyi hamna cha kufanya, nyinyi wawili mzigo ni wa kwenu. Alafu kule mbele akaongezeka kiungo mwingine mshambuliaji, labda Onana labda mfano, au labda Miquissone kwenye hilo eneo. Bado hakuna haja ya kuweka Jobe pamoja na Fred Kouablan katika eneo la mwisho. Lakini kingine hapo katika eneo la midfield inawezekana wakarudi wale wale viungo watatu, lakini majukumu yakawa tofauti mara hii. Yaani labda Kanouté akaambiwa rudi chini kabisa, kwamba soma kama kiungo yuko peke yake mbele wale mabeki wanne, halafu juu yao kuwe na Ngoma na Babacar Sarr ili kupunguza athari na inasema zile nasema tactical discipline kwa mchezaji mmoja mmoja. Kwa mfano Sarr amekuwa nazo nyingi sana, kwa muda mwingi anajisahau, anapandisha juu, okay, anapoteza mipira, lakini akiwa juu unapoteza mpira ukiwa juu, yani mbali na lango lako, maana umepunguza athari ambayo inaweza kujitokeza. Lakini Ngoma anaweza kukaa kama sehemu ya katikati yao. Kwa hiyo natamani kuona mabadiliko namna hiyo, lakini sitegemei mabadiliko makubwa ya kikosi cha Simba. Na moja ya athari ambayo ilitokea katika mchezo uliopita ni hayo maeneo, kwamba eneo la midfield, eneo la namba 9 ambalo lilikuwa ni lazima, eneo la midfield likutokana na ubora wa wapinzani ambao kwa wanacheza nao wa kikosi cha Ahly.
Kwa maelezo ambayo umeyatoa, pengine sasa nataka ukiri, Mwalimu Benchikha aliwini kuanza na idadi kubwa ya viungo ama kuna mahala ambapo alichemka?
Namba alifanikiwa kwa sababu hata angeweka hao ambao wewe unataka waweke, katika hali ya kawaida wangempa kile ambacho alikuwa anakihitaji. Sometimes kwenye mchezo wa mpira wa miguu unahitaji bahati, unaweza kufanya kila kitu. Nimekwambia Simba alikuwa on target 7 bila kujali zilikuwa zenye nguvu zisizokuwa na nguvu, lakini zilikuwa 7, bado hakuweza kuweka mpira pavuni. Lakini Ahly on target 1 na hilo goli, mechi wakaimalizia hapo. Though kingine ni mazoea, namna ya kuchanga hata kwenye hizi mechi. Unajua hizi ni mechi za mtoano, ukipigwa lakini ukishinda umeenda. So unatakiwa kuwa na discipline ya hali ya juu, na ndio maana mara nyingi tumekuwa tunazisifia timu za kaskazini kwamba hata wasipocheza vizuri wamekuwa wanashinda, wamekuwa wanavuka kwenda hatua inayofuata. Ahly umiliki wa mpira 37%, lakini ana goli moja kibindoni ambalo ni goli la faida. Simba umiliki asilimia 63. So hivyo.
Kwa upande wa Al Ahly walifanikiwa sehemu gani kuiwini Simba na kufanikiwa kuibuka na ushindi?
Kwanza kwenye matumizi ya kugawa muda wakati mechi inaendelea, Simba kwa ligi ya mabingwa msimu huu ameadhibiwa katika nyakati mbili muhimu, dakika 5 ama 10 za mwanzo, dakika 10 za mwisho. Mechi ya kwanza, mechi ya Wydad, dakika za jioni Simba alikuwa anashakiwa alama moja, akaruhusu goli. Mechi ya pili ni hiyo ya Ahly, dakika 5 za mwanzo kapigwa chuma. Maana yake ni kwamba kwenye mpira wa miguu kuna zile robo robo ambazo zinagaiwa katika kila kipindi cha katika kila kipindi, katika vipindi viwili. 45 za kwanza una dakika 15, 15, 15. Kipindi cha pili hivyo hivyo una 15 15 mpaka mechi inamalizika. Katika kila dakika 5 za mwanzo za kila robo ya kwanza, katika kila robo timu ina possibility kubwa sana kuruhusu kufungwa goli kama utakuwa unafanya makosa, kwa sababu ni muda ambao unaamini timu inakuwa na relax kwa ajili ya either kumsoma mpinzani wakati unaanza, au una relax kwamba naenda mapumziko sasa hivi. Na relax mpinzani wangu akujaje kipindi cha kwanza, na karibia kumaliza mechi ukiwa unakaribia kumaliza. Kwa hiyo ni mazingira namna hiyo, kitu ambacho nadhani Simba anatakiwa kuwa na hiyo notion, kujikumbusha kwamba walifungwa kwenye hayo mazingira. Ni moja eneo ambalo pia walikwama.
Wakati sasa Simba wanaelekea kucheza mchezo wa pili Cairo, Misri, kitu gani ambacho Mwalimu Benchikha pamoja na vijana wake akifanya? Kwa sababu Al Ahly bila shaka unaifahamu vizuri, hasa ikiwa katika uwanja wao wa nyumbani, na Simba umetoka kuitizama na umetoka kuielezea. Kitu gani ambacho Mwalimu Benchikha pamoja na vijana wake waende wakifanye Cairo?
Nidhamu, kuwepo mchezoni kwa dakika 90, ukatili. Yaani hivi vyote vilikosekana kwenye mchezo uliopita. Okay. Walikuwepo mchezoni lakini sio dakika zote, kwa sababu kipindi ambacho wao wanafungwa mechi ndio ilikuwa inaanza. Okay, ulimheshimu mpinzani, umetumia sana mpira, umekaa nao wewe.
Uliufanyia nini? Umetengeneza nafasi 7, hujafunga goli. Kwa hiyo ukatili waongeze neno la mwisho, wawepo mchezoni dakika zote, wamheshimu mpinzani. Kwa sababu Simba kama hatomheshimu Ahly, Ahly ana uwezo kumfunga Simba zaidi ya goli moja. Na namba hazidanganyi, rekodi hazidanganyi za head to head. Simba amewahi kufungwa 5 akiwa na Ahly. Means ni kwamba nidhamu ya hali ya juu inatakiwa kuwepo. Tunajidanganya kusema kwamba oh, Ahly sio Ahly wale, sijui nini watu tumepungua. My friend, Ahly ni Ahly. Unasema mwenyewe Simba hata kwenda hivi hawezi kuwa paka.
Yanga. Turudi sasa kwenye mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Mamelodi ni moja kati ya timu tishio na wakati wanakuja kelele ama maoni na ushauri kutoka kwa wachambuzi mliweza kutoa alert kwa kocha wa Yanga pamoja na wachezaji za kutosha wawe makini, lakini tulishuhudia Yanga waliweza kufanikiwa kuwazuia Mamelodi kuruhusu bao katika lango lao. Kitu gani hasa ambacho Yanga walifanikiwa katika mchezo wao?
Umewahi kusafiri
Ndio.
safari ya mbali kwa basi bila shaka? Kwenye tiketi pale ikiandikwaga reporting time saa 11:30. Niambie experience yako wakati wa kulala usiku wa safari.
Experience inakuwa nzito kidogo, unakuwa usingizi una kwa machale.
Halafu mpaka ule muda wa safari unakuta ukiwa either utalala safarini ama utalala ukiwa umefika safari. The same to Yanga.
Ukiwa na maana gani sasa hapo?
Yaani kuna wale wanaitwa Afrisoccer walitoa takwimu ambazo wao walizoziona kwamba timu gani na possibility kubwa kwenda kuchukua ubingwa wa Champions League. Mamelodi alipewa 30% na Ahly 20 na ngapi sijui, hapo walizobakia wakagawana hizi timu zingine. Haikuja kwa bahati mbaya kwa sababu Mamelodi performance wise ni moja ya timu bora sana Afrika sasa hivi. Then anakuja Ahly, utemi wake aliokuwa nao kwenye hii michuano. Means ni kwamba umeshajua tena timu ambayo ina sifa kwenda kuwa bingwa. Umakini wako lazima utakuwa au mara tatu zaidi, si ndio hivyo? Ndio maana nikakuuliza umewahi kusafiri? Kwamba ukisinzia tu umeachwa na gari. Yaani Yanga ukifanya kosa dogo tu umeadhibiwa. Kwa hiyo Yanga akamheshimu, na ndio maana sifa ya Yanga katika mechi zote ambazo amecheza kwa 60% mpaka 70. Mechi nyingi za ligi ya mabingwa aidha ikiwa nyumbani ama ugenini, Yanga amiliki mpira kwa asilimia kubwa. Lakini mechi ya juzi Yanga na asilimia chache, 30 na ngapi sijui.
61.
Huyu ana asilimia.
69.
Tafsiri yake ni kwamba nimekubaliana na yote. Ni mchezo wa kimbinu, mbinu zangu zitaamua mchezo, mbinu zako zitakuja kuamua mchezo, lakini heshima unayostahili kupewa nitakupa. Dickson Job, Joyce Lomalisa hawakuwa na safari za kwenda juu. Max Nzengeli alicheza chini zaidi. Aziz Ki unamuona kwenye dimba pale, kitu ambacho sio mazoea. Unamuona kwenye dimba pale katikati anarudi chini. Ibrahim Bacca alisifiwa sana. Mkude nidhamu ya hali ya juu, hakuwa na match fitness kwa kipindi kirefu sana, lakini unamuona alivyokuwa anajirudisha chini akaongeza performance. Mudathir Yahya, mtu mzoea muda mwingi akiwa kwenye box ya timu pinzani, yupo chini. Kwa hiyo nidhamu, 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 mbinu, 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 mbinu ikawasaidia Yanga kuondoka na alama moja, ikampa kiburi pia. Alikamwe kuzungumza kwamba si mlisema kuna shauri ile, nyinyi mlimuona, si kuna nani, nyinyi mlimuona, lakini asingemheshimu ingekuwa imeharibika. Kwa hiyo Yanga alifanikiwa kwa sababu hakufungwa, ila kwenye mpira wa Afrika tunahesabu ana mazingira magumu kwa sababu kiafrika Afrika ukiwa nyumbani ndio sehemu pekee ambayo unatakiwa kutamba na kumtambia mpinzani wako zaidi kwamba mimi nashinda goli nyingi, performance bora na kila kitu. Lakini kwa stage ulipofikia na mabadiliko ya soka yanapokwenda ni kwamba yeyote anaweza kushinda kwa mtu yeyote. Mamelodi pia amekuwa na sifa kupata matokeo mazuri zaidi akiwa ugenini kuliko akiwa nyumbani kwake. Mara mbili, robo finali mbili amecheza dhidi ya Petro. Petro alimnyanyasa Mamelodi kwa kumtoa akiwa nyumbani kwake. Lakini siku ambayo alienda kupata ushindi kuna nusu finali kukutana na Wydad msimu uliopita, alimtoa Petro akiwa nyumbani kwa Petro. Means ni kwamba nidhamu, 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 nidhamu ni moja kitu ambacho Mamelodi alitakiwa kupewa na Yanga, na Yanga kadhirisha kwamba kweli alimsoma Mamelodi na alifahamu nini ambacho yuko nacho, silaha, ubora na udhaifu, kiasi ambacho hata katika mazingira salama zaidi ya mchezo.
Wakati kikosi cha Yanga kinatoka hawakuweza kuonekana nyota wao ambao wamekuwa msaada kwa mechi zao za hivi karibuni. Hapa namzungumzia Pacome Yao pamoja na Khalid Aucho. Lakini mara baada ya mchezo kumalizika kuna kama namna yale mapengo hayakuonekana. Nataka uniambie katika hawa wachezaji ambao walikosekana ni mchezaji upi ambaye pengo lake lilikuwa ni kwa ukubwa sana kushinda hawa wengine, kwa sababu baadhi ya watu mashabiki wa Yanga pia na wachambuzi wanasema Mkude alifanya kazi ambayo amekuwa akifanya Khalid Aucho kwa usahihi, lakini pia eneo la Yao kuonekana kwamba kuna pengo kubwa sana. Kwa Pacome watu wanazungumzia pengine huenda ndio sehemu ambayo katika mchezo huu kulikuwa kuna dosari. Kwako ni katika hawa wachezaji walikosekana, ni eneo lipi ambalo kulikuwa kuna pengo?
Kila sehemu kuna pengo. Kwa sababu wachezaji hawafanani, kila mmoja na ubora na udhaifu wake. Tuanze eneo la chini kabisa. Dickson Job amekuwa kama anachangia kote, yani pembeni na katikati. Lakini ufanisi wake kwenye kupandisha timu na kurudi kupiga cross haukuwa superb. Si ndio hivyo? Maana kama una Yao ambaye ni sehemu yake, angekuwa anajua namna kukadiria bila uoga kwa kiwango kile kikubwa, kama angalau kidogo atishie labda kuvuka mstari, kurudi, hata kupiga cross akiwa kwenye mstari unaogawa uwanja kwenda kwenye mtu pekee ambaye aliattempt kufanya hilo tukio, hilo zoezi akiwa yuko chini alikuwa ni Joyce Lomalisa ambaye ni eneo lake, na alipiga cross almost mbili, si moja ndio ambayo na hakuna ambayo ilitua moja kwa moja katika eneo la tukio kwa sababu ya mazingira yalikuwa magumu. Kwa hiyo mpaka hapo tayari unaona changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili kwa Mkude. Okay, Mkude ni holding mzuri sana. Atautunza mpira, atapiga pasi. Lakini ukiwa na Aucho, Mkude ni mzuri zaidi kwenye square, yani unapiga kushoto, unapiga kulia. Aucho pale pale alipokaa atapiga pasi na itafika. Yani timu itafanyaje? Itatembea bila yeye kumove. Si unaelewa? Ni moja, I mean hata kwenye pattern. Moja ya kitu ambacho kinampaga uhuru mkubwa sana Mudathir Yahya ni kumpa, yani yeye akiwa na mtu nyuma yake ambaye ana uhuru kwa maana anaenda safu ya ulinzi vizuri, anakuwa anafanya kazi yake katika uhuru zaidi. Lakini juzi Mudathir alilazimika kuja kucover, yani walikuwa hawachani nafasi kubwa kati ya na Mkude kwa sababu anajua Mkude muda mrefu hajacheza. Yes, anaua uzoefu, lakini ishakuwa mechi. Tunafanyaje? Si umeelewa mazingira? Kwa kuwepo kwa Aucho ni kuwepo tu kwa Aucho ambaye mara kadhaa amekuwa akicheza. Wakawa wamezuzua. Kitu pekee ambacho naweza kukizungumza kwa haraka zaidi, ubunifu katika eneo la mwisho, ukatili katika eneo la mwisho. Kuna nafasi ambazo zitengenezwa zikashindwa kutumiwa kwa sababu tu nani alipata hizo nafasi. Kwa hiyo kila mmoja ana nafasi yake, lakini kwa Pacome Zouzoua na nafasi ambazo zitengeneza, kama angeupo inawezekana angesekiwa na kwenda kufunga, lakini kila mtu ana umuhimu wake na nafasi yake.
Katika mchezo wa Yanga hapo hapo, wakati tunaelekea kumalizia, kuna baadhi ya nafasi ambazo Yanga walizipata na wakaonekana kukosa, na moja kati ya mchezaji ambaye alikosa nafasi ya wazi pengine tuseme ni Clement Mzize. Kumekuwa na huu mfululizo wa Clement Mzize kupata nafasi katika mechi kadha wa kadha, lakini kuzitumia imeonekana kama kuwa changamoto kwake. Unafikiri shida hasa ya Mzize ni nini? Ama anakwama wapi kijana wako?
Kwanza ni nampongeza Mzize, ni mmoja wa vijana ambao taifa linawategemea na tunategemea kumuona mbali sana. Mungu amsaidie. Lakini my friend, wale ni Mamelodi. Alikuwa anapambana kushindana na golikipa bora wa michuano ya AFCON, Ronwen Williams. Sijui niseme nini, lakini ni suala la muda kumuona Mzize akiwa bora zaidi, kwa sababu anaendelea kupewa nafasi, anaendelea kujifunza. Lakini kufunga is an art. Alafu kufunga afundishwe mtu, ila utatengenezewa nafasi ili uende ukafunge. Hawa ni mambo ya chini kabisa wakati Mzize anakuwa. Kwa hiyo ni mjadala mrefu, lakini ninachofahamu ni mshambuliaji mzuri ambaye taifa linamtegemea katika siku za usoni.
Salama, nataka uniambie wewe, katika timu hizi mbili ambazo zimebaki na zinaiwakilisha Tanzania, wanakwenda kucheza michezo yao ya mkondo wa pili wa Ligi ya Mabingwa Afrika katika hatua hii ya robo finali, ni timu ipi ambayo wewe unaipa nafasi ya kufanya vizuri?
Zote nazipa nafasi.
Lakini kuna yule ambaye unamuona kabisa Salama, ukikaa unaona anakutia moyo.
Zote nazipa nafasi, zote zinanitia moyo. Kila mtu ana matukio yake. Yanga ni mgeni kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa kwenye hii hatua, lakini msimu uliopita alifanya wonders sana, alipata mpaka ushindi katika mechi za ugenini. Alienda kupindua meza ambayo ilimpa tiketi ya kuingia hatua ya makundi dhidi ya Club Africain baada ya kutoka hapa bila bila. Ilikuwa hivi hivi.
Kule Aziz Ki akafunga goli akaenda toa makundi. Simba ana matukio yake mwenyewe, yani ameshafanya mtu tangu miaka hiyo. Si dhidi ya Mufulira hapa 4 bila, tukashinda 5 bila. Ana wale nadhani ilikuwa ni Zamalek kama nakumbuka, bendera chuma mlingoti chuma, hapa mengine yakatokea na matukio yaliyotokea. Kwa hiyo kila mtu ana nafasi yake.
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo wote wanaweza wakapita.
Ana nafasi unaweza kupita.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante, karibu.
Mtazamaji wa Mpenja TV, huyo uliotoka kumsikia hapo ni moja kati ya wachambuzi vinara katika ardhi ya Tanzania, Salama Ngale. Ameelezea mtazamo wake na kile ambacho alikiona katika michezo ya kwanza kabisa ya hatua ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly ameuzungumzia, lakini pia mchezo wa wananchi Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns ametoka kuuzungumzia, lakini pia ameelezea kile ambacho anakiona kuelekea katika michezo hii ya pili ambapo Simba atasafiri kwenda Misri kucheza na National Ahly, huku wananchi Yanga wakisafiri kwenda South Africa kumenyana tena na Mamelodi Sundowns. Mimi naitwa Kenny, the one and only Kenny, presenter of Heaven, producer of Eden. Nyuma ya kamera ni Justin Kasimba.